Katika tamaduni za maisha ya Waarabu, katika salamu ambayo iko simple tu ni neno ahlan, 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 ahlan ni kama kusema hello, ahlan, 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 hello. Hata hivyo, kwa ujumla Waarabu katika salamu zao ni pamoja na wakati fulani kama umezoeana, kuna kumshika mgongoni au yani salamu na kumbatiana au kushikana mikono na tunasema handshakes au handshaking. Halafu kuna salamu nyingine ya kukumbatiana, halafu kuna salamu nyingine wanakisi au wanabusiana, zaidi katika gender au jinsi sawa. Yani hata hivyo ni mara chache au hutaiona moja kwa moja na wakisalimiana kwa kubusiana hadharani kati ya mwanamume na mwanamke, lakini utaiona sana msichana kwa msichana, mvulana kwa mvulana wanapigana busu kawaida, lakini sio tuseme ni nadra kuona wanasalimiana, yaani mwanaume anambusu mwanamke hadharani au msichana anambusu mvulana hadharani. Lakini ndio hivyo, mara nyingi jinsi zinazofanana wanabusiana ni kitu common kabisa ambacho kwa watu wengine unaweza ukashtuka, dume kwa dume wanapeana kisi au mwanamke kwa mwanamke au msichana kwa msichana wanapeana kisi, wanabusiana. Ndio wanasema hata hivyo ni vizuri kukwepa kuwa na au kumshika binti au kama sio mchumba wako au mwenzi wako wa ndoa, kwa sababu italeta tafsiri ambayo itaonekana kama vile kuna unyanyapaa hivyo. Basi nilikuwa nasoma kitabu kimoja hiki kinasema dakika 15 Arabic Learning Just 12 Weeks. Hiki kinahusiana na lugha ya Kiarabu, hasa Kiarabu cha watu wa Misri. Subscribe, share, comment. Kwa hiyo nilikuwa nakuonesha salamu mbalimbali. Zipo salamu za kwa kupeana mkono kwa mkono, kukumbatiana, kupigana vibega au kushikana mgongoni. Basi hizo ni baadhi ya salamu katika mazingira ya Kimisri. Lakini Waarabu wengine yamkini Oman, Yemen, wakawa wanasalimiana kwa kubusu mikono, labda mtoto anabusu mikono ya baba kitu, au baba anaweza kabusu mikono ya mtoto, inategemeana. Subscribe, share, comment.